Sasa lile ndio lililokuwa nasema. Nini kinaweza kikaondoa mafanikio? Mafanikio. Kufanikiwa ni kuzuri, lakini kufanikiwa lazima kuwe na tahadhari nyingi kwa mtu wa Mungu, kwa sababu mafanikio yana uwezo wa kumeza kabisa uhusiano, ushirika wako na Mungu wako, ukajikuta unafukuzana na hayo. Utapanda cheo, kama ni ofisi unapanda cheo, utakuwa mtu mkubwa sana. Kama ni biashara utafanikiwa. Zilikuwa ni maelfu, zikaenda zikaenda mamilioni, zitakwenda mabilioni, ndio utazidi kufukuzana nazo kweli kweli, na utaleta na wataalamu wa kukushauri kwamba ili uzidi kufanikiwa mabilioni haya yasipungue, hakikisha unafanya hiki, utafukuzana nayo kweli. Kwa hiyo moyo wako unaweza ukajaa hayo, ukajaa hayo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani iwe ni mfugaji, iwe ni shughuli gani, kiwango unavyozidi kuongezeka na moyo wako unaweza ukazidi kumezwa na hayo, ukazidi kufukuzana na hayo. Sasa Mungu anawapa tahadhari, anawaambia mnavyokwenda huko, mtakwenda mtafanikiwa wanangu. Mtakavyofanikiwa, kumbukeni mioyo yenu isije ikainuka mkasema jitihada na bidii ndio zimenipa haya, na kwa hiyo ngoja nizidi kuongeza ongeza bidii zaidi. Sasa Mungu alitoa tahadhari mapema, lakini ngoja nikwambie, pamoja na jitihada amini na kuwatahadharisha mapema, hali haikuwa hivyo. Walivyokwenda kule walinasika mioyo yao, mioyo ilinaswa. Na Mungu alivyoangalia akawaona hawa sio wale, sio wale niliotoka nao kule, hawakuwa hivi, walikuwa wananihofu, walikuwa wanatembea jangwani, hata viatu walikuwa hawana. Mimi ndio niliokuwa navikuza vile vile walivyokuwa navyo. Mavazi yale nilikuwa nayaongeza, akikuwa na lenyewe linakuwa, akikuwa na lenyewe linakuwa, akikuwa kiatu kinarefuka, hivyo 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 hivyo. Lakini wakati huo wamekuwa navyo vingi, sasa wanabadilisha na kile na kile na mavazi na nini, wakamwacha. Na utakuta kwenye Kumbukumbu sura ya 32, angalia Kumbukumbu sura ya 32, Mungu anasema nini? Akaleta kama shairi, anazungumza nao kama shairi fulani, hawa Israeli hawa ambao aliwatahadharisha sana. Kumbukumbu 32:15. 32 mstari wa 15, Biblia inazungumza kwamba lakini Yeshuruni alinenepa. Na Yeshuruni hapa alikuwa anamrifaa, anamzungumzia Israeli, anamzungumzia Israeli. Alinenepa akapiga teke. Umenenepa, umekuwa mnene, umewanda. Ndipo akamwacha Mungu aliyemfanya, akamdharau mwamba wa wokovu wake. Unaona shida ya mafanikio haya. Hawa watu walikwenda vizuri na Mungu, Mungu akawabarikia, lakini alishawapa tahadhari, akamwambia mnavyokwenda muwe na tahadhari nyingi, haya yatatokea, mtafanikiwa huku na kule na kule, lakini mchukue tahadhari. Walivyokwenda wakafanikiwa. Maandiko yanasema sasa Mungu anarudi kama anawapa shairi, anawaambia sasa huyu amenenepa, akawa mnene, akawanda, akapiga teke, akamwacha mwamba wa wokovu wake. Mafanikio. Piga picha ya shughuli pale wakati umeokoka ulikuwaje? Hapo katikati umekwendaje? Na sasa uko wapi? Ni nini kinakuzonga sana? Wakati mwingine hata ratiba ya kuwepo kanisani huwezi, kwa sababu shughuli zimekutinga kule. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba mafanikio yetu yanavyoongezeka, na naomba unisikilize vizuri, mafanikio yetu yanavyoongezeka, lazima bidii yetu kwa Bwana iongezeke sana. Yani that's the bottom line. Yani kadri Bwana anavyokuinua, kadri unavyofanikiwa, mtaji wako unavyoongezeka, lazima umkabidhi Mungu sana haya mafanikio. Usipofanya hivyo utanaswa.
Yaani unapo sasa, yaani kuna wakati yaani unasema Mungu nakuomba tu nisaidie. Yaani nisaidie, yaani niongeze, nifanikiwe. Mungu nisaidie, niwe kama wale, niwe kama wale wengine. Lakini the moment ukifika pale, kama hutamkabidhi, mwambie Mungu, sasa ninakuomba uingie kwenye hii shughuli, kwenye hii kazi, kwenye hii ofisi, kwenye hii biashara, kwenye shamba, kwenye nini, uingie mzima mzima, Mungu unisaidie. Dakika moja unamwacha. Na wako wengi wameharibikiwa hivyo. Kwa hiyo haijalishi, itabidi bidii yako kwenye kutoa iendelee, kwenye kufunga iendelee, kwenye kuomba iendelee, kwenye kusoma neno iendelee. Ukiona hivi vinaondoka, kumcha Bwana kunaanza kuingia doa, kunaanza kushuka, na kukishuka utumishi wako unaanza kuingia doa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji wapendwa kuendeleza uhusiano wetu na Mungu, ushirika wetu na Mungu, na unatakiwa ukue, unatakiwa uongezeke, inatakiwa uboreke. Sasa katika kuboreka, Mungu pia anatuongeza. Akituongeza tujue yeye ndiye aliyetubariki. Kwa hiyo tumkabidhi hizo shughuli, ahusike, na utakuwa salama sana ukiwa na vikao vyako na Mungu. Mwambie Mungu nisaidie, nifanyeje? Nataka nisikukosee Mungu, nisaidie, nifanyeje? Nikaenda mahali fulani kwenye ofisi moja. Yule bwana ana majukumu mengi, ana kazi nyingi, ana shughuli nyingi kweli, ana majukumu mazito. Sasa nilipofika pale nikakuta ameweka Biblia pale mezani. Sasa nikamwambia, bwana, nani umeweka Biblia? Akasema, ndugu yangu, niko busy kwa kiwango kwamba sina muda wa kusoma neno, sina, na hizi kazi lazima nizifanye. Sasa huwa ninaweka Biblia, nikifika asubuhi namuomba Mungu, naambia Mungu, ninaomba useme na mimi pale nitakapofungua, Bwana sema na mimi, ndio itakuwa neno lako la kuniongoza kwa siku hiyo. Nikasema Mungu akubariki ndugu yangu kwa bidii hiyo. Hatamani kumkosa Mungu, hatamani akosee, anatamani bado amfurahishe Mungu wake, lakini anasema yani nabanwa mno, mchana mpaka usiku niko busy. Bwana Yesu asifiwe. Hatusemi tusibarikiwe, hatusemi tusiinuliwe, lakini tunasema tukiinuliwa, hakikisha unatembea na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tembea na Bwana, tembea naye, simwache, tembea naye, mwambie Mungu nisaidie. Shida ni kwamba tunabweteka na mafanikio, kana kwamba Mungu yeye anashangazwa na mafanikio. Yeye anasema dhahabu, fedha ni mali yake, dunia yote ni dunia hili na utajiri wote ni la kwake. Hapo hujazungumza mbingu na ule utukufu ulioko kule. Kwa hiyo havimsumbui. Kwa hiyo wewe ndio unapata shida. Tumkabidhi, atatuongoza vizuri, atupa hekima katika mazingira yote. Tufanye nini? Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kwamba ni nini sasa kinaondoa hicho kicho? Moja, mafanikio hayo. Usipokuwa makini atakuondoa kwenye mstari. Jambo la pili, maisha ya mazoea, kuzoelea wokovu, kuzoelea maisha ya kuzoea zoea. Yaani maisha ya mazoea ni maisha mabaya sana. Unatembea kimazoea. Yaani huku duniani, kwa sababu asili ya huku duniani kuna mambo ambayo yapo huku duniani. Sasa tunayaingiza, tunayapeleka kwa Mungu, tunaenda nayo hivyo kwa Mungu. Mungu yeye sio wa mazoea mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu yeye, yani yeye ni wa viwango. Tumesema Mungu yeye asili ana viwango. Mungu ni wa viwango. Na viwango vyake huwa havichangamani na mambo ya kikawaida kawaida na mazoea mazoea na nini. Kwa hiyo Mungu anategemea atuone tukitembea katika msingi wa wokovu wetu. Kwa sababu duniani kuna tabia za mazoea. Duniani kuna mazoea, mwenendo wa duniani ndio watu wamezoea. Na mwenendo huo unatuvuta na sisi tunatembea kama dunia inavyokwenda. Sababu mambo ya mazoea. Usiposoma neno, usipoenda kanisani, mavazi, yani lugha, yani vitu vingi tunavizoelea, tunaenenda kama dunia inavyokwenda. Lakini Mungu yeye, maandiko anasema yeye ni moto ulao, sio wa mazoea. Yeye anataka tutembee naye kwa kicho sawa sawa na neno lake, na tumtii kama sheria zake, neno lake linavyosema. Waebrania sura ya 12 mstari wa 29 nasema yeye Mungu ni wa viwango vya juu, anatisha sana. Na kama Mungu anatisha hivyo, hatupaswi kutembea naye kwa kushusha viwango na kwa kuingiza mambo mbadala, mwenendo wa kikawaida kawaida wa kidunia, tukakopi staili za duniani tukaleta kanisani, kwa Kwa sababu kichwa na hofu ile haipo. Ulivyookoka ulijua mavazi fulani hayaruhusiwi, lugha fulani hazikubaliki, staili fulani haziruhusiwi. Kuna maeneo ulikuwa unaona siwezi kukaa, siwezi kuenenda kabisa huko. Lakini muda ukienda ukienda kila kitu unasema admissible, kila kitu admissible, kila kitu unaingiza. Lakini Mungu yeye ni wa viwango na ana vigezo vyake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ukisoma kwenye Timotheo wa pili sura ile ya kwanza na mstari wa 13 na 14, utamwona Paulo anazungumza na Timotheo. Anasema, shika kielelezo cha maneno yenye uzima uliyoyasikia kwangu katika imani na upendo ulio katika Kristo Yesu. Ilinde, ilinde ile amana nzuri kwa Roho Mtakatifu akaae ndani yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, kumbe mwenendo wangu, mwenendo wetu, mwenendo wako ni kitu cha thamani cha kulinda. Imani yetu katika Kristo Yesu ni kitu cha kulinda, ni kitu cha thamani cha kulinda, ni kitu cha kutunza. Paulo anasema, anaongea na Timotheo, anasema linda ile amana nzuri, linda hiyo. Na anasema linda kwa Roho Mtakatifu akae ndani yako, kwamba iko neema na msaada wa Roho Mtakatifu. Tumie huyo, mhitaji huyo, mpe nafasi,